Duniani wanamhitaji huyu sasa hivi, wawe nayo karibu, awape ushauri. Sasa huyu hauzwi. Yaani ogopa matapeli.
Haendi kokote.
Haendi kokote. Maana nimewasikia Chelsea wanamhitaji, Man City huko wanamhitaji, haendi kokote.
Bana tajiri bana amewatia motisha wachezaji, pengine hii inazidi kuongeza makali ya Simba Sport Club.
Kwanza niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Shughuli ambayo tumeifanya sisi ya kupush upande wa uongozi, kupush upande wa tajiri ni sehemu ya kumrudisha tajiri kwenye njia, kwa sababu hakuna mwanadamu alokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Kila mwanadamu ana mapungufu. Kwa hiyo tulipoona amejisahau majukumu yake, tulivyompush kakumbuka majukumu yake. Tumemwona sasa hivi wachezaji baadhi wanasajili ofisini kwake kama alivyokuwa anafanya zamani, lakini tumeona leo yuko kambini kuelekea mchezo wa leo kaja kutia motisha. Mimi sijawahi kuposti kitu chake chochote, lakini leo nimeposti. Na nimeposti na nimeandika waraka.
Umeposti tajiri leo.
Hiki ndio tulichokuwa tunakihitaji.
Kwa tajiri.
Urudi kama zamani. Haiwezekani huyu mtu akubadilisha mboga. Wametoka hapa takwimu matajiri 10 bora. Hayupo hata kwenye 10 yenyewe bora. Hata kwenye 20 hayupo. Sasa utajiri huyo. Wewe si muuza karanga barabarani. Sasa tunasumbuliwa na muuza karanga.
Ila ana project ya kiwanja hao.
Ndio maana ilituuma. Project ya kiwanja wapi babu? Ile mind game. Wewe yule mkandarasi. Mkandarasi anamiliki vipi huo uwanja kwa asilimia 50?
Si ndio project ya 50 kwa 50?
Subiri blaza, unajua mkandarasi kazi yake ni?
Kazi yake.
Mkandarasi manake amepewa ajira kujenga uwanja. Sasa nani kakupa ajira kujenga uwanja?
Naam. Si ndio GSM Company?
Yaani alompa ajira nani?
Si ndio hawa?
Tenda ameshinda GSM kujenga uwanja. Huyo huyo anamiliki wa uwanja kwa asilimia 50. Nani alompa kazi ya kujenga uwanja? Wewe unamjua?
Sijui, nipe kodi na
Blaza, kwenye mgodi wowote zaidi ya Tanzania, na Simba ndo mgodi wenyewe wa Tanzanite. Madini ndo wale kina Chama, kina Libasse Gwe, Anse Oula, Selemani Mwalimu Gomez, sawa? Wale ndo madini yenyewe. Kwa ukitaka madini njoo Msimbazi.
madini hayo.
Ila ukitaka gololi nenda kwenye vilabu vingine. Kuna gololi kibao, gololi zinafanana na madini. Kwa ukitaka gololi nenda mbele. Utakutana nazo.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, mmepata matokeo manono naweza nikasema. Mchezo leo umeonaje? Chama kama kawaida anafunga kila mchezo.
Chama ni mchezaji wa tofauti sana sasa hivi duniani, na ndio maana anaimbwa. Anatoka goli lake litangazwe na mtandao mkubwa duniani CNN, ndio imemuongezea confidence, imemuongezea kila kitu unachokijua wewe. Yaani Chama sasa hivi kazaliwa upya, sio Chama yule unamjua miaka 4 nyuma. Huu Chama sasa hivi ni hatari. Yaani huu kama ugonjwa unaoitwa kimeta, pichana nao mbali. Yaani ukikutana nao ni hatari. Kawachukua kaenda kazisalimia nyavu, magoli mengine yanamiminika kama maji. Na bado mtani wetu tunamuomba ajikanyage kwenye finali. Akikanyaga anakula wiki.
Kwa
Hakuna sasa hivi jumba leupe wala leusi. Sasa hivi ndani ya pitch.
Kwa mnawataka Young Africans?
Tunawataka kama kimeta waje tumalizane nao sisi. Yaani mimi nawatamani tena ikiwezekana hata kesho tuje kucheza hapa.
Mnandi bwana.
Hata kesho tupige bonanza.
Kwa sasa mna ujasiri kucheza na Yanga?
Tushamalizana nao kwenye ligi, waje tucheze nao hata bonanza. Tuko tayari hapa. So wamesema tumewafuata. Na kati sisi ndo tulikuwa hapo, wametoka kule Chamazi wamekimbia kwenye kujidunga wakaja hapa. So wamesema tumewafuata. Kesho waje hapa tucheze bonanza. Uwanja huu una neema msimu huu. Mechi ya kwanza tumepiga dabi ya mashabiki. Emediari ya kuinua kwa hapa. Hapa kuinua kwa hapa Emediari.
Mlichukua kombe hapa.
Wamesusa mara mbili. Kipindi cha kwanza wamesusa, kipindi cha pili wamevua mpaka jezi, wamerudi kwenye jina lao la zamani Gongo Wazi. Wamelala uwanjani wataki mechi. Hapa tumeinua kwa hapa. Chuma mbili hapa. Kwa hiyo tunawataka na wao waje hapa tuwakande tununue tena kwa hapa. Huu mwaka wa neema, Mediali kashainua kwa hapa mara mbili, bado mara ya tatu na ya nne. Makombe yote ya kwetu msimu huu. Wao wanaongopea watu wanajenga uwanja asilimia 50.
Makombe yote?
Kuna uwanja mkandarasi akachukua asilimia 50. Wewe fundi aje kujenga nyumba yako afu umiliki wa uwanja. Huyo fundi au ndo mwenye uwanja? Hawa ni wauni kwa sababu hawajijui, waendelee kuteseka, sisi tunachukua ubingwa.
Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, Simba inapata matokeo mfululizo hivi sasa toka mtoke kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans. Siri ya ushindi wenu iko wapi na Chama anafunga kila mchezo? Siri yake iko wapi?
Siri ya mafanikio ya Simba ni kwenye muungano, kwa sababu muungano ni bara na visiwani. Mzee Karume na Mzee Nyerere baada ya kuchanganya udongo wakatuanzishia haya mashindano, na sisi tumeenda kuyadumisha, tumeenda kumkanda yule alobeba mwenge feki kwamba usio wetu, mwenge wetu unatumika na jeshi hapa nchini, wewe umwenge kakupa nani? Tumemkanda kule kwenye muungano tukakabidhiwa kombe na Mzee Mwinyi. Tunasubiri kukabidhiwa kombe na Mama Samia. Yaani tushamaliza visiwani bado bara.
Ha?
Mama Samia atatukabidhi makombe yote mawili. CRDB atakabidhi, NBC atakabidhi. Wao wataenda kukabidhiwa kimvuli cha uwanja pale na Mama Samia.
Kwa hiyo mnafurahi tu hivi sasa.
Sasa tusifurahi kwa nini tulichokuwa tunakitaja si hiki. Tajiri tumempushi, kakaa kimya, sasa hivi huyu hapa katoka kambini leo, timu inakuja inaendelea kuchenyeta watu. Hiki ndio tulikuwa tunakitaji kwa tajiri. Uwezekano ukasumbuliwa na muuza mboga. Hata kwenye top 10 hayupo Tanzania, sasa tajiri huyo. Huyo anauza mifuko ya lambo mtaani huko.
Ulisikia maneno
Sasa tusumbue sisi.
Ulisikia maneno ya Christina Mwagala kabla ya mchezo?
Nimemsikia ile angesema aolewe, mimi leo ningeondoka naye. Angesema aolewe tu kwa sababu ndo mzee wa hizi kazi. Mimi ningeondoka naye.
Ungemuoa bwana.
Mapema tu asubuhi tu. Gala langu bado ninadai wake kama 15 huko. Kwa kama kuna mwingine pia anataka kuweka ahadi ya mke aweke. Mwaka nitaoa wengi sana. Yaani nitaoa wake wengi. Sasa wewe muziki wa kina Libasse mimi nisioe. Kina Mkuli ya Seoula mimi nisioe. Unafanya masiala nini wewe? Hii hatari. Yaani mwalimu anaingia tu hata dakika moja hajamaliza anaenda kambani. Yaani super sub kambani. Ndio maana nakwambia huyu ukimuita Ukimuita Steven Barker na kutia kibao.
Chobwedo vipi leo Chobwedo?
Chobwedo hoi, Chobwedo kawa beki leo. Anamsaidia kipa wake. Kama upande wa kwanza kaona itoshi, kaenda upande wa pili kamwambia du chupa hakuna kazi, nenda kule. Karudi tena huku. Yaani Chobwedo anazurura zurura tu leo. Hana shughuli, atafanya nini sasa? Shughuli zetu tumeshaimaliza mapema tu asubuhi. Hii ndio Simba Sports. Kama kuna mwingine yoyote anaona anateseka basi akae mbele ya safari.
Kama kuna mwingine?
Kama kuna mwingine anaona huyu anateseka TRA, tuchachukua mapato yote tumwambia arudi tena akaandike risiti upya. Amekosea risiti, mzigo saizi unaenda Msimbazi, tunaenda kuenjoy sasa.
Kwa mmeshinda
Mapato yote tushakusanya kwa Msimbazi.
Mnashinda tu Mnandi JR, mnashinda tu kulikoni Mnandi Junior?
Issue sio kushinda, pira linapigwa. Maana unajua kuna kushinda gonga gonga. Kama wenzetu walivyoshinda. Sawa, watu wamefungwa lakini ndio watu wamekaa nyuma. Sisi hatuna mechi ya makubaliano. Sio ukiyakanyaga unapigwa.
Kwani nyi biashara mfanye?
Sisi hatufanyi biashara. Sawa, sisi biashara tutafanya kama mtu anataka mchezaji tutauza.
Kwa nyi bahasha hamna?
Hatuna cha bahasha sisi wala barua, sisi ni mpira tu. Hizo sio shughuli zetu sisi. Kuna kampuni maalum kwa ajili ya mambo ya bahasha na barua, sio sisi. Sisi kampuni yetu ni mpira tu. Mambo mengine sio shida zetu. Hatuna maandamano, hatuna si fulani ya jiuzulu, mambo hayo sisi hatuna. Sisi kama mchezaji kazingua tunamwambia kakae pale jukwani tuangalie tunamaliza kazi.
Unawaambia nini mashabiki? Unawaambia nini mashabiki Young Africans?
Niwaambie tu kwamba saizi waendelee na masononeko kwa sababu amempata mkandarasi lakini anajenga uwanja kwa asilimia 80, 50 yeye, 50 klabu. Sasa sijawahi kuona hiyo. Yaani mjenzi wa uwanja afu anamiliki uwanja. Yaani umempa kazi afu ndio anamiliki uwanja. Ni maajabu. Ambaye anasemaga Alison Mpenja, na mimi nasema leo ni maajabu. Na watagundua yale maneno yangu wananitukanaga sana kwamba nyinyi naambia nyinyi mmefungwa vitambaa vyeusi. Hawaamini. Mtu anatoa mfuko wa kushoto anaweka mfuko wa kulia. Huwezi ukaniambia umeshinda tenda ya kujenga uwanja afu leo kaumiliki asilimia 50. Mkandarasi anawezaje kumiliki asilimia 50? Hasa wasubiri kitanjo kwa kuta. Sasa wakati tunabeba ubingwa ndio ataenda kupigana hapa. Wazo wanajifanya wajanja kuita viongozi wa serikali pale mara mbili mbili. Hati mshapewa. Kama mke ushapewa, au unaenda kwa babako unaenda kufuata tena nini? Na kati mke ushapewa. Swala la kumuongoza ni jukumu lako. Sio jukumu la baba mkwe kati kashakukabidhi. Mke ushapewa unataka nini? Kwa hiyo sio shida zetu. Wao waendelee kuita viongozi wa serikali, sisi tunaendelea kuchukua ubingwa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.